Eh, itakuwaje boss?
Kwanza sababu kwanza nataka unitazamie hewa ujue vile kulivyo. Uko vipi?
Na boss, hakuna shida, tuko tu sawa. Tuko tu sawa. Sioni matatizo yoyote. Shughuli naona iko sawa boss.
Ah, basi njoo hapa. Ah, sasa ulifurahi eh? Natumai leo tusumbuane.
Ah, leo hatuwezi sumbuana boss. Leo hatuwezi.
Muhimu basi, muhimu.
Mm.
Ah, kile kingine ulichobakisha jioni utaenda tu ushughulikie uwe sawa. Na unifanyie kazi nzuri eh?
Ah, boss siwezi, lazima ndachangamka boss.
Ah, lakini sio kila wakati tukienda kule hotelini nataka nikupeleke mahali uketi chini mahali kuna watu hivi unatulia, lakini wewe nawe baba eh.
Ah, boss unajua
Uniache kwa amani kila mahali, nataka kula, nataka kunywa damu, nataka kufanya nini? Nini wewe? Sasa ni wakati mwingine basi unihurumie. Mbele ya watu unataka kuniexpose kule mbele ya watu.
sasa boss, unajua hiyo ndio shughuli, hiyo ndio chakula yangu boss.
Ah, basi tulisema kuna cha kuzoeana.
Sasa nisipo
Sawa, tukienda kule unafunga mdomo wako. Kama hutaki kula, itisha juisi, itisha kile ambacho wataka.
mm.
Utakunywa pombe, chukua. Kunywa, nitalipa. Lakini mambo ya kusema damu, sijui watoto, sijui nini, a a. Nikiwa kule nje mimi sio bosi wa mtu yeyote.
Boss sasa boss nikikunywa pombe unataka nilale chini tena, tu wakuja wapite na mimi.
Hawawezi.
Mm.
Hawawezi.
Mm.
Wakikukaribia tu hivi, una uwezo ukuja kwa kwamba kuna mtu anakukaribia, sawa?
Mm.
E, usijali. Usijalishwe na lolote. Nilikwambia ukiumia pia nami naumia.
Kweli
Wakikukaribia na mimi pia wananikaribia. Kwa hivyo pia nami naumia, sawa eh? Kwa usijali.
kweli. Mm. Alafu boss, mashughuli zinaendeleaje mission hivi, watu watoto waja sijui itakuwaje boss?
Usijali. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa.
Mm.
Kuna wale vijana wengine niliowatuma, wale ambao walikula kiapo juzi juzi tu.
Mm.
Niliwatuma huko nje nikamwambia waniletee watoto.
Mm.
Ndio natarajia sasa hivi. Ndio maana tuko hapa. Nataka waje tuzungumze, nijue watoto ni wangapi wamepata.
Oh. Mm.
Sababu bado oda yangu na wakati wangu naona unayoyoma, pia nataka uni travel, nataka kuenda. Na ni muhimu sana ikiwezekana kama kesho, sababu wale wengine nao wa kule waliniambia wamepata watoto wengine sijui 70 na kitu.
Kweli. Mm.
Sasa nataka nijue hao nao wamepata wangapi, tuunganishe waende na mimi nijue kama naondoka hii wiki ama ni next week ndo naondoka niende zangu, sababu kuna vitu nafaa nifanye.
Oh.
Hivi viatu jinsi unavyoviona hivi havifai kushonwa, havifai kufanywa kitu chochote, havifai kuguzwa, na vyenyewe vimeisha.
Mm.
Sasa nahitaji niende huko, niende viatu vingine hivi vina nguvu, sawa.
Eh. Mm. Haiko sawa boss. Mm.
Sasa naona biashara si mbaya, mnajaribu, mnajaribu, hamna matatizo.
Mm. Kweli. Alafu bosi, ya watoto hata mnaweza nibakishia wawili tu ama hata watatu ina.
Wewe hata mimi nikiondoka nikienda hivyo bado nakuacha na wale ambao watakuwa wanakulisha, watakuwa wanakuletea kile ambacho unataka wakati ambapo unataka. Hilo lisikujalishe.
Mm.
Sawa eh?
Ni sawa boss.
Mimi mwenyewe nakujali baba, usijali.
Ah, iko sawa, iko sawa. Eh.
Usijali, nakujali. Eh, nao wamekuweka. Na mwenzako uko wapi?
Ah, wewe si alibaki.
Alibaki wapi?
Si nimwacha huko hivyo kwa bahari, oh tena sijui. Lakini boss,
Tulikuwa naye muda uso mrefu. Kuna mahali nimemuona. Lakini naye anakimbia kimbia toka huko Malindi amefikaje huko?
kwani anashinda akifuata kila mahali boss? Kwani ulimgeuza
Hivyo ndivyo inafaa, hivyo ndo nilivyomfanya. Lazima kila mahali niendapo anajua mahali niendapo. Sasa vijana wangu wamejifikisha. Vipi?
Poa poa boss.
Sasa leo niwasalimie hivyo. Sababu naona mmekuwa wazuri, mmeamua kunifurahisha, kufurahisha roho yangu kabisa.
Kweli.
Ah, vipi baba? Kwa salama?
Noma sana. Fresh kabisa.
Nawaona.
Kazi inaendelea vizuri.
Nasukuma tu.
Kazi inaendelea soba mwanangu.
Ya, kazi Kweli.
Ah.
Mm.
Aya, natumai mna habari njema kwangu eh? Kwa sababu leo nataka tu habari njema njema njema.
Leo habari njema
Habari Kweli.
Aha.
Haya basi, nipige nayo habari.
Ah, boss, kusema kweli sisi tumepata watoto 20.
20.
Eh,
Ah, baba biashara nzuri, wako wapi?
wako huko. Sasa ndo tulikuwa tumekuja tuelewane kwanza, alafu ndio tujue
Aha. Natumai vitu nzuri nzuri eh. Mizigo mizuri, kitu ambacho ukipelekea mtu hivi anasema ah, baba mfanya kazi nzuri.
vipi turudi kusema
Hamna shida. Ah, basi si mnanifurahisha basi, hata naongeza kitu kwenye mshahara wenyu, mimi naongeza kitu.
mm, watoto wako.
Ah, hata leo nilikwambia walisema kwa kwamba wako na watoto, lakini sikufikiri naweza kuwa na watoto 20.
Wameongezeka kweli, iko saa hivyo, inafaa hivyo.
Nimejaribu baba, sasa hivi nimebakisha kidogo sasa.
Mm.
Kama ina uwezekano mkishanipa hao watoto pia muondoke mwende huko nje mtafutie wengine. Muhimu. Unaona eh?
Mm.
Muhimu ili nione idadi yangu kama itatosha nitumane. Unajua nikitumana hivyo kila mtu nampa chake chake chake. Kitu kizuri kabisa. Pia na bonus juu kwa kazi nzuri. Sababu umebakisha kidogo, umebakisha kidogo.
Sawa boss.
Tunaelewana?
Sawa boss.
Haya, kazi nzuri baba, mnanifanya kazi nzuri nafurahia. Sana wale wengine kule sasa kule Molo kule kazi ya upumbavu peke yake huko.
Hata washughuliki na wanataka kulipwa boss.
Na wataka pesa kila wakati, nataka pesa, nataka pesa. Ha? Lakini nyinyi mnanifanyia kazi nzuri. Wana kwenda East or West nyumbani ndo the best.
Kweli kweli boss.
Wana wanafanyia kazi nyumbani tu, nyumbani ndo kuzuri.
Kweli.
Mnajua kazi yenu, tunaelewana lugha, tunaelewana kila kitu, tunajua kile ambacho tunakifanya. Nanifurahisha, nafurahia. Haya, kuna na jambo lingine la kusema?
Ah, sina lingine zaidi ya hiyo.
Hauna lingine zaidi ya hiyo?
Usiogope boss, ongea bro.
Siniogope.
Ongea, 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 ongea.
Mimi watu wakinifanyia kazi vizuri, mimi nakuwa rafiki yao. Mimi hata sio boss. Mtu akinifanyia kazi vizuri nakuwa rafiki yake sasa.
Rafiki yako.
Lakini tukikaa kubishana bishana na kuwa boss na deal naye kama boss.
Hamna ngoma.
Anakuzima, anakukata kichwa.
Lakini kama kazi
Korido pole.
nakuwa chakula. Nakuwa chakula cha haraka haraka baba.
Chakula cha haraka na meza.
Hapana noma.
Lakini hawa wazuri hawa, si ndio eh? Hawa ni wazuri. Unajua pia nataka mtanitafutia watoto kama watatu hivi wa kike.
Watatu wa kike.
Watatu wa kike. Mmoja wa ile shughuli yako ile, alafu sasa wawili utawala, utajipanga nao.
Kweli boss. Haiko sawa boss, hiyo ndashukuru.
Mtafutie watoto watatu wa kike hivi, wengine wako na kamoja kakuweka rembo hivi karembo kenye figa, yani katoto kazuri.
Oh, sawa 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 bro.
Huyu ana shughuli na wao. Na kuna kazi na wao.
Sawa.
Bossman.
Bana.
Aha.
Itaweza, itakuwa shughuli shwari.
Ah.
Haya, wenzenyu nao wako wapi? Mmefika hapa mkiwa watatu.
Wenzetu kuna kisa walichofanya hao.
Kusema kweli,
Kuna time walikuja wakanajisi msichana wa watu.
Kuna jinsi bila ruhusa yangu mimi.
Bila idhini yao.
Kuna jinsi.
Wanajisi.
Sasa hivi wako wapi?
oh, alikufa sababu hiyo ni
Walikufa vipi? Walinajisi mtu alafu wakafa.
Waliuawa, walifumaniwa na wakauawa.
aliuawa.
Walikumaniwa na nani?
Hilo ndo swali hapo, ndo kizungumkuti sasa.
Ah.
Sasa hivi mili yao mliipata wapi?
Hatuwezi jua. Tulifanya kuonyeshwa, tulielekezwa mpaka hapo, tukaenda kushuhudia ni ya ukweli.
Mm.
Wawili tayari wamefariki jameni. Na ndio huyu mwenzako nilikwambia huyu.
Boss na kwani tena ameanza tena kuvaa nguo za wanawake tena. Kwani boss huyu mtu sasa?
Kwa raha zake huyu achana naye. Hadi wanipe watoto wangu. Sina shughuli na wao. Wakinipa watoto wangu ndo nitafikiri kana kwamba nitamrudisha noma ama bado nitaendelea kuzunguka hivi.
Wamrudisha normal bro, na huyu unafaa
Jamani mimi nimeishi natafuta binti yangu huyu alipata vipi?
boss huyu mtu hata anisikizi, najaribu kuongea na yeye anisikizi.
Ndio huyo, ongea naye. Zungumza naye basi.
We, uko aje?
Weka mawe chini baba.
Uko aje?
Weka mawe chini.
Boss usimuone vizuri. Huyu hata ni kama ameanza kuwa shoga huyu. Boss unataka nifanyie tena kitu alinifanyia tena. Mimi unajua itabidi sasa upea hawa tembea na yeye. Mimi siwezi tembea na huyu.
Utatembea naye.
Hebu muone sasa boss. Sasa hizi ni shughuli gani?
Huu sasa
We, hebu kuja hapa. Kuja hapa.
Wamuona huyu?
Mm.
Hii amekuwa akitutafuta.
Ni utulie wewe. Ni utulie, sawa?
Anatuharibia kazi.
Mm.
Ni utulie.
Kila mahali niendapo anapajua. Watoto wangu akawashika.
Hiyo mchezo uko nayo tena tutaelewana.
Anaishi na wao. Sasa mimi nikamfanya wazimu hivyo hadi ile wakati ambapo ataniletea watoto wangu. Lakini usimuone hivyo, baba ananikimbiza hadi mimi mwenyewe.
We.
Lakini yuko sawa hivyo. Hadi wakati ambapo ule mwenzake atakubali kuniletea watoto wangu.
Sasa ni ya nini? Mawe sasa ni ya nini?
Wewe nawe muondokee baba. Nilikukataza kushinda umebishana naye. Atakuumiza huyu.
Boss, sasa tena kama hivi ndio kuko boss, mimi naona hii shughuli mimi siwezani.
Utaweza baba.
Viatu hazifanani, sijui anakaa aje, mimi hata simuelewi, muone. Boss, huyu ungeacha tu tumuue mara moja, shughuli yake iishe.
Ehe, baba. Baba mwenye jina kubwa. Ndio huyu hapa. Kakuwa wazimu, anaweza kuvaa madress dress hapa. Huyu ndiye aliyeniharibia biashara zangu muone sasa.
Ndio nafanya business ikaenda kombo.
Boss, ndo unasikianga.
Kule kuna kule ambako nilikuwa, kunaitwa Molo. Huyu kijana ameniharibia biashara zangu huko akawaua watu wote. Vijana wangu wote wa kazi. Kaniulia hadi chief yule ambaye nilikuwa ndio alikuwa ananiwekea security kwenye hicho kijiji.
Sasa unaona boss sasa amekuwa shogake dada na ndevu, unaona? Shogake dada na ndevu saa hii. Boss, sasa hizi ndio shughuli ulikuwa ubadilishe huyu mtu aanze kuwa shoga hapa. Ona sasa anataka wanaume wenzake. Hiyo ni shughuli gani? Mi boss, mi naona hii shughuli bana.
Hakuna hata mmoja wenu hapa mwenye ni shoga basi washikane.
Labda
Dawa no. Hiyo dawa
mi naelewa asijaribu kuniguza.
Amekuwa msichana mwenzangu eh.
Labda ashike huyu. Shika huyu. Huyu nimekupea free.
of
Shika.
Sio msichana. Kumbe baba yeye naye ni shoga.
Huyu anapenda hii shughuli.
No.
Hivi
Sasa
Mapenzi jamani yamenoga je. Aha.
Weka kitu kizito baba. Noma.
wewe tena nakupatia demu mwenzako, wewe tena unaharibu maneno.
Sasa mwapendana ama mwafanya nini?
We sasa wewe.
Mna vituko haya, focus. Rudini hapa.
Huu si uchizi bosi, huu ni utaira huu.
Yaani wewe unafurahia tu.
Of course.
Ah.
Hebu unamuona anafurahia boss.
Nabebwa na bebeka.
Kwanza hii ndio imekuwa nikaa ni shughuli yake.
Wako sawa. Hamna shida, wako sawa. Wewe ni waendana wewe? Ama vipi baba?
hivyo.
Waendana. Aha. Mapenzi haya. Nadekezwa baba.
Noma sana.
Ah, dekezwa mapenzi. Lakini mna upumbavu pia. Haya, nisikizeni kwa haraka.
Boss, kwani watu bado hajamaliza kupigia?
Nani hao?
Ndio amekuwa si watume pesa basi shughuli iendelee, vijana waongeze nini mshahara, lakini sasa huyu utamwachia huyu. Sana unaendana hii shughuli ya kunieka na huyu atanigeuza shoga.
Haya sasa, njoo hapa basi. Achana naye, nilikuwa nataka nimpe wakati wake sababu ukibishana naye utawakimbiza huku nyinyi watatoa hapa mbio asifike huko. Wakati mwingine unamkubalisha afanya kile ambacho anataka, anaondoka anaenda zake. Sawa, wewe ndio maana mwezi sikizana. Sababu kila wakati utaka kubishana naye, utaka kubishana naye. Tumwache. Afanye kile ambacho anataka, anaondoka anaenda zake. Sasa wamuona? Hana shughuli na nyinyi. Sasa ngoja kidogo. Kuna kazi nyingine ambayo nataka mnifanyie. Sababu sitaki siku zisonge kama bado sijapata kile ambacho nakitaka. Huyo mwenzake huyo alifaa nipe watoto wangu, ndio na mimi nimpe yule.
Yule mwenye ameshindwa akitufuata kila mahali tunaenda.
Hana shida huyo. Nataka nimpigie simu, wewe uzungumze naye, mwambie aniletee watoto, la sivyo huu namwacha akiwa wazimu hivi. Nikiondoka niende zangu mimi hapa. Na nikiondoka sasa tunaenda alafu nirudi hiyo wiki ama hiyo wiki nyingine. Namaliza mwezi.
Kweli boss.
Huyu hapa mpumbavu yale hapa ataishi kuzunguka kwa mwezi mzima. Kwa maana hataki kunisikia. Ananiona mimi mpumbavu hapa.
Sasa amekubali ataleta watoto ama tena shughuli yake.
Asipokubali tunamalizana na mwenzake. Asipokubali tunamalizana na mwenzake. Na mwacha wazimu hivyo. Lakini mmenifurahisha, mmenifanyia kazi nzuri sana.
Ah, kazi yako
Sasa nataka tena muende mnifanyie kazi nyingine kama hiyo.
sawa sawa boss.
Mkifanya kazi nyingine nzuri kama hiyo.
Bosi, na watu wamenajisi watoto, kwani shida yao ni gani?
Wewe uko hapo unasema amenajisi watoto, wewe mwenyewe pia mlikuwa huko mnanajisi watu pia.
Asi unajua ule alikuwa wa utamu boss.
Si pia hao walitaka kusikia utamu. Ewe baba.
Halo.
Nilikuuliza mama, mama yako ama mama mama ya nani wewe? Mimi mama yako? Namwachilia kivipi kama watoto wangu bado hamjanipa? Nakuuliza nawachilia vipi?
Boss, hebu leta niongee na huyu mtu.
Unajua kwa kama dakika ya mwisho mimi nitamaliza huyu kijana mimi.
Oya. Oya, shughuli ni moja, unasikia? We, shughuli ni moja, we, unasikia?
Bro ya nani?
Mimi si bro yako, shughuli ni moja, ni utulete watoto uchukue Dangulo.
Muulize cameraman wa nani?
Cameraman mgani? Cameraman mgani?
Mwambie nataka watoto.
Boss, unasikia anasema anaweza nipea damu.
Damu gani?
Anasema ati anaweza nipea damu mingi.
Mingi kuliko ile ambayo nakupa. Mingi kuliko ile ambayo inakuja.
We.
Huyo anakudanganya huyo.
Hebu ongea.
Muulize damu yenyewe ako nayo wapi?
Uko na damu wapi nikujie? Sasa connection, mimi nataka damu yenye iko saa hii saa hii, hiyo ndio inaniongeza nguvu.
Muulize connection. Kama ana connection mbona anakudanganya?
Wewe sikuamini wewe. Siwezi kuaminia. Wewe ni kama unataka kunimaliza. Umekuwa mjanja. Ile siku mmejaribu mmeniombea, mmejaribu kuniombea bado mmeshindikana mimi. Mmejaribu hadi kunipiga vita bado.
Nakutesa. Nimekutesa baba. Nimekutesa.
We, hebu funga hiyo shughuli, funga hiyo shughuli. Sawa, kama huwezi leta watoto wenye boss anataka, Dangulo umpate. Fanya aje? Shughuli ni moja. Leta watoto, Dangulo umpate. Huyu mtu mwenyewe hata saa hii hayuko sawa. Hebu wewe ongea na huyu. Halo. Ndio huyu, hebu ongea na yeye. Halo. Huwezi ongea. Kona yeye lakini hawezi ongea.
So mnataka kunipea mtu mwenye mmeshaharibu, mtengenezeni kwanza, mimi niwaletee watoto.
Leta watu. Oh, kwa hivyo hata una haja na Dangulo. Kwa hivyo tummalizie.
Huyu tunamaliza alafu ujue so sisi tutakuwa na lawama. Tutalaumiwa sisi, wewe ndo atakayelaumiwa. Sababu makosa ni yake, naomba nipe watoto wangu nimpe huyu kijana, hataki.
Bas we fanya.
Dangulo mwenye mmemfanya hadi anijui.
Aha, sasa ukinipa watoto wangu ndo atakujua, atakufahamu.
Kwanza tengenezeni Dangulo, nikuletee watoto wako.
Ah, leta hii simu. Aya, nataka unisikize eh? Kama huleti watoto wangu kabla ya kesho saa 6 hutompata. Na mimi sitakosa kwenda mahali ambapo nataka kwenda kwa sababu yako. Najua kwa kwamba hata nikimaliza watoto wangu bado mtabaki nao huko na mtawalinda. Hilo nalo nalijua mkiwa na huyo mama Yesu hapo. Huyo sister ya Yesu hapo najua kwa kwamba atachunga watoto wangu. Sio kana kwamba sijui.
Ai. Sasa leta hii kitu leta hii kitu.
Ngoja.
Leta hii kitu hapa achana hii kitu We. Achana hii kitu. Achana hii kitu.
Ah, mnyang'anye baba.
Achana hii.
Mnyang'anye hiyo kitu.
Leta. Leta.
Leta haraka. We. Hebu leta. We unajua tutaki ujinga wewe. Boss, sasa hii uchizi sasa unaona sasa pale imefikia.
Mnyang'anye hicho kitu, hafai kuwa nacho kwenye mikono yake.
We hebu acha ni wacha.
Leta hapo.
Ona hadi anakata zingine boss. Sasa tutasaidiana aje sasa?
Achana naye akati akitaka.
We.
Pumbavu wa mwisho wewe.
Ya boss.
Sasa mnapigwa nyinyi watoto.
Sasa hii shughuli gani? Boss, tumchinje saa hii mara moja. Tumchinje. Boss, tumchinje huyu mtu asaulike.
Kimchinja watoto wangu utanizalia wengine. Haya basi amemaliza.
Sasa huko ni wapi anaenda?
Achana naye, amemalizana na sisi sasa, focus.
Hebu ongeze boss ama usikomfu.
Hii hata unaona kama ina umuhimu, hii hata haina umuhimu. Kilicho na umuhimu ni hiki hapa. Kama nyama nyama. Mpumbavu wa mwisho huyu.
Kwenye mada.
Hivi bado ananisumbua. Jameni. Oh. Odigi ma. Oh. Ni wazimu wa kweli huyu.
Weza kuwa
Acha na wao ni wapenzi hao wanacheza. Haya sasa mnisikize.
Boss, sasa tena hii shughuli gani? Hii shughuli gani sasa?
Wacha na wapenzi wacheze, wewe njoo hapa tufanye biashara wewe.
Ai.
Haya mapenzi yenu nayo yamefika hapo kweli. Asikiza basi. Nataka mfanye hivi. Papa hapa ndipo ambapo utapatana, mniletee hao watoto. Baada ya masaa 2. Tupatane wapi? Pana.
hapa.
Tupatane jioni.
Sawa.
Sawa boss.
Jioni saa 10 hapo kama bado jua liko.
Ah, sasa wewe umeacha demu yako sasa ni mimi unafuata. Ah. Sasa hii shughuli gani wewe?
Sasa umenisikiza?
Sawa boss.
Wapi?
Hapa hapa.
Papa hapa.
Boss, tumalizane tu na mtu tumchinje tu tukunywe damu yake mara moja. Sasa hii ni shughuli gani? Ona sasa tena ameanza kunitoa nguo.
Wewe ngoja naletea watoto wangu.
Boss, sasa ananitoa nguo tena. Ah. Sasa boss, ah. Wewe, kwani shughuli yako ni gani hapa? Ah.
Mwache basi, mwache mwenzako. Mwache mwenzako basi. Wewe nawe.
Ah, we boss, wewe hii shughuli utamalizana nayo peke yako. Mimi siwezani na huyu mtu.
Kamata kamata, nipige makamata makamata.
Boss, kwani huyu mtu ushampatia dem bado tena dada yake ni gani? Anakutaka, ananitaka, anataka. Enyewe shogake dada ana ndevu.
Uone utaira wewe. Huo sio chizi.
Mama umeniweka mchanga kwenye kiatu baba. Nini huyu?
Boss, kwani tena akutoa viatu? Boss, yaani unaitikia mtu akutoa viatu? Iya. Mimi siongelei. Siongelei.
Nivishe viatu vyangu basi. Nipe viatu vyangu nivae. Nivishe viatu basi. Nini huyu? Nikae chini nivishe viatu. Hapana. Ondoka. Nivishe viatu baba. Nini wewe? Unaniumiza. Unaniumiza baba.
Ah ah.
Unaniumiza, ondoka.
Eh, shika boss.
Nishike.
Boss, naona kuna kitu kinataka kufanyika leo na ni kubaya.
Sasa yule anakimbia anaenda wapi?
Kwa hivyo ukae rada.
Wachana atarudi papa.
Boss, itabidi umekaa rada.
Nipe viatu vyako nivae.
Boss, leo sioni kukiwa kuzuri.
Vizuri, sababu ya nini? Mwache huyu. Mchezo tu ndo wako nao, utarudi hapo papa.
Boss, leo sioni kukiwa kuzuri. Haya.
Nipe baba vitu vyangu. Nipe. Nipe. Sawa, nipe basi. Na nataka gumu, nipe basi.
Boss, kama hii ndio shughuli, wacha ikae.
Sasa naye atarudi. Hakuna umbali anaoenda. Sababu unajua kwa kwamba hata akienda navyo hivyo hajui kuvitumia. Atarudi papa hapa. Atavileta papa hapa. Mpumbavu wa mwisho. Haya, vile ambavyo tumesema, huyo siwajalishe. Sawa eh?
Sawa sawa boss.
Hey, pole baba. Sasa wakasirika nini?
Boss, ungemalizana tu na huyu mtu. Si ndio ipanga hapa?
Alafu watoto wangu niwapate vipi?
Sawa tu boss. Ni sawa.
Watoto wangu alafu niwapate vipi?
Basi boss muongeleshe boss.
Sawa, tumeelewana. Vile ambavyo tumesema.
Ah, ndio boss.
Acha nione kama mpumbavu atakubali kunileta watoto wangu bado ama anaona vipi.
Na mama
Hii ni ngumu, hii ni ngumu.
Nawashikia simu tena kwa haraka, asinipotezee wakati mimi. Haya, na umependa ukapendeka, mgongo wenyewe akamchanga.
mahaba ya kisasa
Msijali, atarudi papa hapa. Sawa eh? Kwa hiyo jioni mfike hapa mapema.
Sawa sawa.
Around 6 na wataka hapa na mje nao watoto.
Sawa. Sawa boss.
yeshaeleweka,
Lakini inaonekana kwamba anaweza kuwa niwe si yuko, italingana. Sawa?
Sawa boss.
Italingana, lakini huyu lazima atakuwa, mtampata huyu.
Sawa.
Huyu mtampata.
Kwa hiyo tukikuja na mzigo kama hauko tunamwacha huyo.
Huyu mnampa, msijali, hata hamna tatizo lolote, mkimpa ni sawa. Gari lenyewe atakuwa amelipaki huko.
Sawa.
Ataondoka tu na watoto, mkiwaleta hapa, huyo driver aje na watoto, aje na gari, mweke watoto hapo ndani, alete mahali ambapo nitakuwa nimemwagiza. Kama sitaweza kufika hapa.
Imeeleweka.
Sawa sawa.
Sababu sasa tena nataka kwenda huko nje ni nitafute kiatu ambacho naweza kivaa sasa hivi. Kabla wewe naye hajaleta vitu vyangu mahali ambapo nitamwagiza alete. Wewe ashike nilete watoto wangu.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio boss.
Sasa mimi siwezi nikatembea hivyo miguu tupu. Nipe hivyo viatu vyako wewe. Njoo tuende huko kwenye gari. Nitarudi.
Urudi na viatu vyako, si ni sawa?
Kwa hivyo boss, nibaki nao niwapange.
Tumesema vipi?
Tunaleta watoto hapa jioni saa 12.
Saa ngapi? Mpumbavu bana, hata ashiki simu.
Boss, leo unaniacha hapa?
Unataka nini? Kunila?
Eh, itabidi tuende sasa mi boss na
Twende nayo. Sasa nyinyi wenyewe mwangoja nini basi kama mnataka kwenda?
tuende basi boss.
Njoo huku tena tukamtafute huyu ambaye ameenda na vitu vyangu. Na sisi hata nawe sijui utaanza kunigeuka geuka hapa. Tena kwa haraka.